Imekuwa kama bahati kukutana na Kwanza TV ambayo iliweza kumfanyia mahojiano ya moja kwa moja rais wa FIFA. Jambo la kumpongeza sana Mwenyezi Mungu. Nyinyi mnajiita waandishi wa CAF au wa FIFA?
Wa FIFA.
Niambie.
Safi mzima.
Mimi mzima kabisa.
Mambo yanakwendaje mjini?
Mambo kama unavyoona, wananchi wako wengi kuliko wenzetu, na mbaya zaidi sisi tumekuja tukiwa na jezi zetu mpya. Unajua leo tunazindua ligi, sio? Ndio tunafungua, ndio pazia tunalifungua kwa ajili ya msimu mpya. Kwa hiyo lazima kila mtu anayekuja hapa aje na kitu chake kipya kuelekea msimu ujao. Lakini kitu cha ajabu ni kwamba wenzetu wameshindwa kuja na jezi mpya. Asilimia kubwa ukifanya hata wewe mwenyewe kufanya research yako ndogo utagundua kwamba mashabiki wengi wamevaa jezi za msimu uliopita, mashabiki wa Simba zenye mdhamini wa SportPesa. Hiki biashara ni mbaya kidogo kwa sababu mdhamini wa sasa hivi ambaye ni MBet hawezi kujisikia faraja kuona kwamba wana Simba wengi wamekuja lakini jezi zao zina mdhamini wa SportPesa. Yaani wewe ni Simba lakini bado unamtangaza mtu ambaye ameidhamini Yanga. Kwa hiyo ndo ninasema kupanga ni kuchagua na biashara ni akili.
Jimmy, nafasi ziko wazi pale Yanga. Nafasi nyingi ziko wazi. Kuna afisa habari pale. Vipi ushatuma maombi?
Ah, hiyo
Najua Jimmy yako.
Hapana, mimi hilo kwamba nisilizungumzie kwa sasa hivi, lakini kwamba wanayanga wenyewe wanafahamu afisa habari anatakiwa aweje, na wao wanajua wanamhitaji afisa habari wa namna gani. Kwa hiyo mimi binafsi nina sifa nyingi, umeelewa eh? Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, lolote itakayotokea tutapeana taarifa, lakini kwa sasa hivi tuiache kwanza.
Dabi hapa mwanangu.
Naam, dabi imefika, tulikuwa tunaisubiri kwa hamu, hatimaye leo imefika.
Lete mzuri.
Wachezaji wenye quality kubwa ndio wanakwenda kuamua matokeo leo, na wewe unafahamu Yanga ile ya msimu uliopita unbeaten records walishindwa kuifunga. Leo tumeongeza wakina Aziz Ki, wakina Bernard Morrison, umeelewa, wakina Kambole Lomalisa. Kwa hiyo mwisho wa siku leo tunakwenda kuwafunga. Kitu ambacho anatakiwa elewe Simba leo, wamepanda mtumbwi wa vibwengo.
Ameshakuwa Mandonga mtukazi.
Hapana, Simba ndio Mandonga. Simba wanaongea sana. Kwa wana tofauti na Mandonga. Simba wanaongea sana. Ila sisi kwa kuwa tumesajili hatuhitaji kupiga kelele nyingi. Tunaacha uwanjani pichi, tunataka quality ndio iamue zaidi.
Wao pia wamesajili, tunaona akina Chama wamerudi kwenye fomu, akina Sako.
Sasa wewe Chama, wewe mwenyewe unaona. Watu wanasema akili ni nywele, Chama kanyoa. Sasa kuna nini tena? Chama amekuwa Samsoni.
Hivi unasemaje?
Watu wanasema akili ni nywele, si ndio? Lakini Chama kenda kuzinyoa, kwa hiyo shughuli yake imeisha. Hakuna Chama tena, watu washamsahau sasa hivi. Sasa hivi tunaongea habari ya Aziz Ki, tunaongea habari ya Bernard Morrison, Kambole, Lomalisa. Hizi ndo mashine ambazo zinakwenda kutikisa ligi ya msimu huu. Naam.
Unawaambiaje sasa mashabiki wa Simba? Naona wapo wengi na wao wanatamba kama nyie mnavyotamba.
Kama kuna shabiki ambaye ameingia hapa ndani na ni wa Simba na hana pain killers, dawa za kupunguza maumivu, ajaribu kuwasiliana na mtu ambaye bado hajaingia uwanjani, hakikisha anakuja na dawa za kupunguza maumivu, kwa sababu baada ya hii mechi kitakachofuata hapo ni maumivu tu. Sisi hatuwezi kuwaacha kwa sababu hiyo ngao ambao wao wanakuja kuigombea leo, jana imelala pale Avic Town. Kwa hiyo sisi tunaielewa na tunajua thamani yake. Sisi tuna wachezaji ambao wanaelewa utamu na raha ya kumfunga Simba. Si umenielewa? Kwa hiyo mwisho wa siku leo wanapokuja hapa wachezaji wetu hawawezi kutuangusha kwa sababu wanajua raha, waliwahi kumfunga Simba. Wapo watano, yuko Mayele, yuko Morrison, yuko Faisal, yuko Mauya, umeelewa? Kwa hiyo mwisho wa siku hao wachezaji wanaelewa raha ya kumfunga Simba. Na wewe unafahamu hii mechi unapomfunga Simba kunakuwa na furaha kiasi gani, na wanayanga wanatarajia kitu hiko kiweze kutokea kwa siku ya leo. Hatuwezi kuwaacha. Tuliwaacha msimu uliopita kwenye Kombe la Mapinduzi. Msimu huu nataka tuchukue na lile ili tukamilishe idadi ya makombe yote sasa.
Shukrani sana Jimmy.
Umetisha sana.